Na mtazamaji wa Super TV, ni siku nyingine tena bado tunakwambia iwe jua iwe mvua, tunatoboa kimataifa. Ni mechi kuelekea tarehe 8 ambapo Young Africans anaenda kumkaribisha Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku adhimu kabisa ambayo Watanzania wengi kwa ujumla wanaisubiri siku hiyo kwa hamu. Tumerudi kwa Godi Yanga siku nyingine kuja kupata moja mbili kuelekea katika mechi hiyo. Amejiandaa vipi pamoja na mashabiki wenzake? E bwana Godi Yanga, ni siku nyingine tena tunataka kujua mmejiandaa vipi mashabiki kuelekea katika big match, mechi kubwa ambayo itatazamwa takriban Afrika nzima kwa ujumla.
Kwa kifupi itakuwa ni mechi kubwa sana ambayo katika raundi hii ambayo inachezwa, kwa maana kwamba kuna timu moja ambayo inajinasibu kwao ni timu kubwa, ni bingwa wa Sudani, basi anakutana na bingwa wa Tanzania bara, na kule kwao ndo bingwa wa kihistoria ambaye ana makombe karibuni 29, alafu sisi tuna makombe 28 ya ligi kuu ya nyumbani, kwa maana wanacheza mabingwa wawili ambao wana nguvu katika nchi zao. Lakini katika hali hiyo sisi tuna nguvu zaidi, kwa maana kwamba wakati huu sisi tuko kwenye kikosi ambacho tayari kimeshatengenezwa, kikosi ambacho kiko tayari kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwenda kupambania kombe. Unajua msimu ulioisha tumetoka katika raundi za awali tukiwa tunatengeneza timu ambayo hiyo hali sasa hivi wanayo wao wapinzani wetu, ni kwamba wao saizi wanatengeneza timu, timu yao ni mpya, kwa hiyo bado hawajapata ile chemistry na muunganiko na maelewano katika kikosi kucheza kwa pamoja. Sisi tukiwa tayari tumeshatengeneza timu na timu ina maelewano yote. Unaona saizi timu hata mtu akafumbwa na vitambaa vyeusi usoni, tukiambiwa tukichafue, wachezaji wanakichafua vizuri na matokeo yanapatikana. Kwa hiyo tegemea mpira mkubwa sana pale ndani ya Benjamin Mkapa Lupaso. Yani kuna mpira mkubwa sana, mtu atapigiwa hadi anazalilika, yani watu hawataamini kwamba ile timu inayocheza na Yanga ni bingwa kwao au ndo Ruvu Shooting ya Tanzania kama alivyokula mwenzie Lungu juzi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tegemea kuna kitu kizito sana atakutana nacho bwana Al Hilal. Lakini mashabiki wenzangu ambao niko nao karibu kama kina Dominic Chaze hawa kina Cloud, unaona tumejiandaa vizuri. Kuna mambo fulani hivi ya surprise ambayo yatatokea pale kiwanjani. Kuna fujo isiyoumiza, kuna fujo fulani hivi yani ya mashabiki sisi tunayo wa Yanga. Unajua sisi ndo tuna hasira zaidi na vibe la matokeo ya klabu bingwa Afrika kuliko timu yoyote sasa hivi kwenye Champions League ya Afrika hii. Yani sisi ndo tuna vibe zaidi. Yani sisi ndo tunataka matokeo kuliko timu yoyote. Yani kuliko hata Ahly yenyewe anavyotaka matokeo, Al Ahly mwenyewe wa Misri anavyotaka matokeo kwenye mechi ya klabu bingwa, vibe alilonalo mashabiki wao, sisi tuna vibe kubwa kuliko wao. Kwa hiyo saizi sisi yani tegemea kwamba hiyo siku ya tarehe 8 kutakuwa na balaa kubwa sana ndani ya Benjamin William Mkapa.
Kuna faida yoyote ambayo Yanga anaenda kuipata kutokana na Al Hilal kuandaa kikosi chake upya? Maana imeelezeka kwamba wachezaji wengi wameweza kuuzwa na wachezaji wengi wameweza kununuliwa msimu huu, ambapo Ibenge bado anafanya kazi kubwa sana kuiunda timu na kuifanya iwe kitu kimoja. Faida yoyote ambayo Yanga anaenda kuipata kutokana na mabadiliko haya yaliyotokea katika klabu ya Al Hilal?
Faida ni kubwa, faida ni kubwa sana. Yani tuna faida kama 3 au 4 ambazo Yanga anafaidika nazo kucheza na Al Hilal. Faida ya kwanza kubwa ni mwalimu wao Florent Ibenge kuwa mwalimu kwanza ndo ameingia mpya, hata mechi za klabu bingwa hii ndo mechi yake ya 3 ambayo anaenda kucheza baada ya zile mechi za awali ambazo alicheza. Kwa hiyo mwalimu ni mpya kwenye kikosi chao. Sisi mwalimu ambaye tunaye tayari kwa msimu mzima ambao tumemaliza naye ligi, kachukua ubingwa bila kufungwa mpaka saizi ana mechi zaidi ya 42, hajapoteza mechi yote ya ligi ya nyumbani. Kwa hiyo mwalimu wetu tayari ameizoea timu na ana maelewano na wachezaji wake. Ibenge kule kwake bado timu ni mpya kwake. Hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, asilimia ya 80 ya wachezaji wetu wa kimataifa ambao tunao kwenye klabu yetu ni wachezaji ambao wamefundishwa na Ibenge. Kwa hiyo kwa maana kwamba wanajua Ibenge mbinu ambazo anatumia game akiwa away na mbinu anazotumia game akiwa nyumbani. Kwa sababu mwalimu huwa ana mbinu zake anazoziamini kupata matokeo, kama ambavyo alikuwa mwalimu wa FC Vita akiwa anifundisha FC Vita ya pale Kongo. Wachezaji wengi hawa unaoona wa Kikongomani ambao wako Yanga Afrika wengi wamepitia kwake. Kwa hiyo wale wote wanajua mbinu ambazo Ibenge anatumia akiwa ugenini. Hiyo ni faida kubwa sana kwetu sisi Yanga Afrika. Kwa hiyo tegemea kwamba hiyo faida itatusaidia sisi wachezaji wetu kuwaambia walimu kwamba huyu mwamba game zake za ugenini, kwa sababu anakuja Lupaso, Huwa anatumia mbinu moja, mbili, tatu. Mpira wanapozeshia sehemu fulani huwa anatumia sana eneo la midfield, mkabaji labda anatumia watatu kurudi nyuma, huwa anakaba sana kwenye zone hiyo. Tulazimishe tupitia mbinu gani na mbinu gani ili tuweze kupata matokeo. Na naamini kwa mbinu hizo, kwa udhaifu huu ambao tutaupata hapo kwake, basi sisi tunaweza tukapata matokeo zaidi mazuri kuliko yeye. Hiyo ya pili. Lakini ile ya tatu ni ile ambayo wanakuja Lupaso, yani wao wanaanzia ugenini. Unajua unapoanza nyumbani kuna advantage kubwa sana ya matokeo utakapomaliza mechi kwa idadi kubwa ya magoli kwa mpira wetu wa Kiafrika. Basi ukienda ugenini wewe una shughuli ndogo, kwa sababu mpira utakuwa unaucheza kwa dakika chache kuliko ambavyo game ya kwanza inavyokuwa. Unajua kuna advantage ya kucheza ugenini alafu ukamalizia nyumbani, na kuna advantage ya kuanzia nyumbani ukamalizia ugenini. Ile ambayo unaanzia nyumbani huwa ni nzuri, kwa maana kwamba kama utapata ushindi mkubwa ina maana unaenda kumalizia ile gap ya ugenini. Lakini kama utaanza vibaya nyumbani, basi pia una ile kwamba naenda kujilipua. Unavyoenda kujilipua sasa ugenini, basi unavyoenda kujilipua kule ugenini, ujue kwamba unaenda kujilipua kwa maana ya kwamba mimi game liwalo na liwe, mimi nakufa na kupona kwenye hii ndio mechi ya mwisho. Kwa hata kama utaenda kupoteza nyumbani, basi ugenini wewe unaenda kujilipua mazima, yani kwamba hapa mimi hii mechi nataka niimalize. Basi tuna advantage hizo kama 3 au 4 za kumuondoa Al Hilal katika hatua hii kwenda si hatua ya makundi.
Al Hilal ametangaza safari yake kuelekea katika nchi ya DRC Congo ambapo ataweka kambi kwa takriban siku kadhaa kabla ya kuja hapa Tanzania kumenyana na Young Africans, ambapo ametangaza kwamba atacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe pamoja na AS Vita. Kuna pressure yoyote ambayo Yanga anaweza kukutana nayo kuanzia sasa hivi, hususan kwa mashabiki, maana tumejua ubora wa Mazembe pamoja na AS Vita? Chochote kitu ambacho atakipata pale kinaweza kikaipa pressure yoyote ile Yanga kuelekea katika mchezo huo?
Hakuna pressure aina yoyote ambayo tutapata, kwa sababu mimi naamini tuna mwalimu mkubwa sana ambaye anafundisha mpira hapa barani Afrika. Huyu Profesa Nabi, leseni yake ya UEFA alionayo ya Pro leseni A, yani ni leseni kubwa sana. Yani kwa mwalimu wa aina yake huwezi kumkuta anapepesa kwa kumuona mpinzani wake anacheza mechi za kirafiki. Zile mechi ambazo anazicheza yeye za kirafiki, anataka kutengeneza chemistry ya kuipata kwenye timu kwa kuzoeana. Alafu anaenda kucheza game ambazo ni nzito na ni ngumu. Kwa sababu umemwona TP Mazembe amecheza game na Azam, kapewa mechi kweli kweli. Na Azam siku hizi naye ametengeneza timu, naye anajitafuta kama ambavyo anajitafuta Al Hilal. Kwa hiyo unaona kabisa ile uwezo ambao anao Azam saizi, sajili wachezaji wakubwa, anatengeneza timu kwa kucheza mechi nyingi za kirafiki, ndicho anachokifanya Al Hilal. Kwa hiyo zile game ambazo anaenda kucheza na AS Vita pia zinaweza zikampa injury, kwa sababu game haiko mbali, na zile match fitness na kutoka safari kutoka Kongo kuja hapa Tanzania pia itampa kama uchovu fulani hivi. Yani wanatuletea urahisi. Mimi nakwambia wanatuletea urahisi. Acha hiyo game ipigwe. Mimi nakwambia pale tunaondoka na chuma 4. Yani nakupa uhakika huo. Tunaondoka na chuma 4, sisi tunashinda hii mechi. Mashabiki tu wajitokeze pale kiwanjani.
Goli Yanga kwa kumalizia, kama unavyosema, Yanga anaondoka na chuma 4, goli 4-0. Mechi hiyo uwepesi kwa Yanga kabla kuelekea ugenini, unatamani afunge angalau goli ngapi ili anapofika ugenini mchezo uwe rahisi kwake na kuhakikisha Yanga anaingia makundi?
Kwanza chuma zinaweza zikaanzia 3 mpaka 4. Yanga Afrika akipata chuma 3 mpaka 4, ujue mechi imeisha. Sisi hatuna haja ya kucheza mechi mbili, yani nyumbani na ugenini tuhangaike na mechi zote. Sisi tukihangaikia mechi ya nyumbani tu, tukipata matokeo mazuri ya goli 3 mpaka 4, Yanga Afrika akiwa ugenini ni mbaya zaidi kuliko akiwa Benjamin Mkapa. Na ndio maana mimi nalilia Yanga amalize mechi ya chuma 3 tu au 4 pale Benjamin Mkapa. Yanga akiwa ugenini ndio kama yuko nyumbani kwake. Yani Yanga hajawahi kuwa mgeni katika bara la Afrika, na ndio maana timu yetu ikaitwa Young Africans. Yani tunaelewa Yanga akiwa ugenini ni mbaya. Wajifunze kwa Al Ahly. Al Ahly tulienda mechi kule kwao Misri, kwenye uwanja wao nyumbani wamejaa wale Waarabu wale ambao wana fujo zaidi. Sawa? Lakini ngoma moja moja, goma limeenda extra time mpaka matuta. Limeenda kuchachia kwenye matuta sisi akina Saidi Banuzi. Na ile Yanga haikuwa hatari kwa kiwango hiko kama Yanga sasa hivi unavyoiona. Kwa hiyo Yanga akiwa ugenini ni mtu hatari. Hata hapa tunaona Yanga akienda mkoani ni hatari kuliko Lupaso. Yanga akienda, tumeenda hapa tumeenda kucheza na nani hawa mwaka juzi tu. Tumeenda kucheza na hawa wa makilikili hawa. Tumeenda kuua, tumeenda kuifunga timu pale Umeona bwana, hapa kwetu umetupiga 1-0, tukaambia Walidi, tumeenda kwao, tumeenda nao kuwapiga 1-0 vile vile.
Wa Botswana.
Wa Botswana wale. Yanga akiwa ugenini ni hatari, na ndio maana nalilia matokeo ya ushindi sana Lupaso, washabiki wakijaa pale Lupaso, tukampigia chuma tatu tu.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi hiyo adhimu kabisa ambayo nyie kwa ujumla mnaisubiri kwa hamu, kwa kuisapoti ama kwa hali gani? Lipi la kuambia mashabiki kuelekea katika big match?
Kwanza mashabiki wa Yanga, naamini katika hii hamasa ambayo tunaifanya wiki yote kuelekea hii mechi ya tarehe 8 ni hamasa kubwa sana. Tumeitwa juzi klabuni hapa, tumeenda kuongea na viongozi wa klabu na viongozi wa matawi, washabiki wakubwa wa Yanga Afrika, tumezungumza mengi sana ambayo ya kuwaeleza wanachama huku mtaani tunakoishi, ili watu wote wajitokeze. Kiingilio ni, umeona mzunguko shilingi 3000, kiingilio kidogo sana, yani ambacho mwana Yanga yoyote ana uwezo wa kulipa. Lakini viongozi wa kanda, mimi nimemwona Dashea anafanya kanda yake ya Temeke, anatoa ofa ya tiketi kwa hamasa tu kwamba labda mtu ambaye ana zile shamla shamla ya mabendera, kama una bendera ya Yanga kubwa ya kushabikia, ukienda kwake unapata tiketi. Unapata tiketi ya kwenda kiwanjani. Ukiona mbendera tu wa Yanga Afrika ule wenye nembo kubwa, ule mbendera wa kushangilia uwanjani na kile kipaza chako sauti, kuna aina ya ushangiliaji ambayo tumeiandaa kwenda kuleta vibe pale kiwanjani. Mashabiki ni kujitokeza tu kwa wingi ndani ya wiki yote. Twende kiwanjani pale, tunafanya zile trial nje ya uwanja pale, tunaenda kutia zile zingazinga zile, yani uwanja unajaa ndani, uwanja unajaa nje. Nje kuna watu, ndani kuna watu.